Naibu Rais William Ruto ameitaja kama dhulma juhudi za kubuni muungano unaowaleta pamoja vinara wa kisiasa Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi na Moses Wetangula ili kuzima azma yake ya kuingia ikulu mwaka ujao.
Naam, kulingana na Ruto ni kwamba si haki kwa Rais Uhuru Kenyatta kuungana na waliokuwa washindani wake wakuu katika chaguzi za mwaka 2013 na 2017 ili kusambaratisha safari yake ya kumrithi.
Naam, Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Ni mirindimo iliyotambulisha kuwasili kwa naibu rais William Ruto katika kanisa la African Church of the Holy Spirit, Dumbeni, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Kando na masala ya lishe ya kiroho, Ruto akafungua roho kuhusu mikakati anayosema inawekwa kuzima ndoto yake ya kuingia ikulu mwaka ujao.
Sasa nyinyi, si mnajua mimi nilimfanyia campaign Raila 2007 mpaka karibu nifungwe huko Hague. Ama silimsaidia? Mimi si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta? Ama kwani ilikuwa giza kwa hii Kenya, si watu walikuwa wanaona? Si nimemsaidia mpaka amekuwa rais? Ati sasa saa hizi wameungana hawa watu wote kusema huyu Ruto ni mtu ambaye hajulikani, baba yake hajulikani, ati hafai kuwa rais. Watu wawache mchezo bwana.
Msururu wa mikutano iliyoandaliwa na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu za Nairobi na Mombasa na kuhudhuriwa na vinara wa uliokuwa muungano wa NASA ikidaiwa kuwa na lengo la kumuidhinisha mgombea urais mmoja ili kuboresha hesabu za urithi na kumpiku Ruto.
Tutawaonyesha safari hii hata mtoto wa single mother, hata mtoto wa mtu wa aina yoyote anaweza kuwa rais kwa hii taifa la Kenya. Hapana, wakwende kabisa. No. Hapana. Hapana. Ama ni aje? Sio watu wanatuletea jamu.
We are saying with or without maridhiano kati ya Uhuru and Ruto, Ruto will be the president in 2022.
Hata hivyo, katika mahojiano na wahariri mwezi uliopita, Rais Kenyatta alikanusha madai ya kuhusika na kushirikisha njama ya kumpiga Ruto kumbo katika kinyang'anyiro cha ikulu mwaka ujao.
For what reason? If he were to embrace this process that we were, the only reason he's been, because he's been anti the, how you don't call somebody who is against what you're trying to do. He has been opposed to it. For what reason, I don't know, but he has been opposed to it. Those meetings have not been about selecting a candidate.
Huku akisisitiza nia yake ya kuwa rais wa tano wa jamhuri ni thabiti, Ruto alipigia debe kauli mbiu yake ya hustler.
Sasa mtu akisema ati tubadilishe katiba ipatikane kiti ya prime minister, wagawane vyeo, na huyu wa kazi ambaye ni kijana hapa hatujamshughulikia, hiyo ni ungwana kweli? Tumeunda chama ya Wakenya wote, tunatembea safari moja, tuunde serikali ambayo itajali mwananchi wa hapa chini kwanza.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.